Itasimamishwa. Taja ni nini na kwa nini na itatusaidia nini hiyo nini.
Haya, Bwana asifiwe. Haleluya. Asalamu alaikum. Najua wale ambao wanioni, unajua mimi ni mrefu sana, ndio Mungu aliniumba hivyo. Asante. Kwanza, mada ya kwanza nilizungumzia, mimi ndio mzungumzaji wa kwanza, ilikuwa inazungumzia njia ya amani ama the road to peace. Na tuliona amani ni muhimu, maana tukiwa na amani tuna salama, tuna utulivu, tuko na harmony, tutaweza kufanya kila kitu, maana bila amani hata huwezi kula. Hiyo ndio tulijifunza juzi ama tulijifunza siku ya kwanza, na kwamba tukiwa na amani katika nchi yetu ama tukiwa na amani katika kaunti yetu ya Pwani, tutaweza kila kitu, uchumi wetu utainuka, utalii utanawiri. Kinyume cha hayo, kila kitu kitaharibika, uchumi utaharibika, vijana watakuwa wakorofi na kadhalika, kazi tutakosa, na tukikosa kazi basi itakuwa ndio balaa. Tuliona tukidumisha amani ndio njia pekee hata tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuomba Mungu wetu. Kwa hivyo haya ndio tulijifunza sana katika wiki hii. Amani. Amani. Katibu wetu mkuu aliyekuja hapa amenikumbusha jambo kwamba kama Mkristo au Muislamu tunaambiwa, Yesu anasema ukipigwa ushavu ugeuze na nini? Tuko pamoja eh? Yaani maana yake ukinyang'anywa simu peana na chaja iende chaji ile simu yako. Lakini ole wako ukimfanyia Mjaluo Kisumu, unajua nini kinafuata? Asante sana, Mungu awabariki.
Shukran, shukran. Sasa yule aliyemfuata na mada hiyo hiyo, Ustadh Ismail Wachira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And to those who are not Muslims, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi. Sina mengi ya kuzungumza, tulishazungumza sana. Waliofaidika ni wale waliohudhuria, lakini kidogo nitawaonjesha. Mwenyezi Mungu amewaahidi waliomwamini au watakaomwamini paradise yake. Na mwisho au mashukio ya mwanadamu aidha ni kuingia motoni au ni kuingia peponi. Anasema katika sura inayojulikana Suratul Waqia, yani sura ya tukio lile kubwa, tukio la siku ya mwisho, watakaoingia katika hiyo paradise hawatasikia maneno machafu, maneno ya upuzi, anasema isipokuwa maneno amani, amani, amani. Na maamkuzi yao yatakuwa ni amani ya Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio itakuwa ibada yao. Hakuna kukesha, wala hakuna kujitoa mhanga, wala hakuna sadaka, bali utakuwa unaishi katika maisha ya amani. Hakuna bei ya vitu kupanda, wala hakuna sijui hospitali imefungwa, wala pale kuna askari anakulinda. Yani unaishi katika raha mustarehe. Huu ndio ujumbe muhimu. Lakini mazoezi tunaanzia hapa. Lazima tuanze mazoezi. Ikiwa wewe mazoezi hauyawezi, mechi utaiweza? Habari ndio hiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Brother Ismail Wachira. Aliyekuja the second day was a young man by the name Abdurrahman Abdul Ghani. Tafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
And to those who are not Muslims, may the peace and guidance of God be with you. I am thankful to God to be seeing these lovely faces in front of me today. And I thank you all for having us as a team here to represent Islam. My topic, quite frankly, was about the creation and the origin of man. Where did man come from? What's the purpose of man in this world? Why are we here? And when will we be out of this material world? And where are we going after that? So, precisely that was my topic. And I was talking about God, the Creator.
The mighty being who created us. And the topic, quite frankly, was no God, no peace, and no God, then no peace. That's precisely what we were talking about. And we also stressed on the importance that we view Islam very frequently on our newspapers and our media. But the problem is it is portrayed in a very biased way and a very wrong way. So we were also trying to look at that and preach that Islam is all about peace and nothing but peace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Eminence, Pastor Geoffrey, yesterday I noted that we are not that much American in accent, but today we have tried. I think you have heard it yourself. The second presenter who followed closely with that is Evangelist Hezron Fondo, please.
Mimi nilikuwa nazungumzia kuhusu amani, asili ya mwanadamu, asili ya ulimwengu na mwanadamu. Na katika tuliyoyazingatia ni kwamba mwanadamu ameumbwa na nani? Tukajua ya kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu. Haijalishi we ni mweusi, haijalishi we ni rangi gani, haijalishi kabila lako, haijalishi umesoma mpaka wapi, haijalishi dini yako, sote tumeumbwa na mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Na lengo letu la Mungu kutuumba ilikuwa ni kwamba tuweze kumtafuta yeye peke yake ili tukaweze kuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba Yesu anasema katika Mathayo 7:12 ya kwamba kila unachotaka utendewe wewe, basi uwe wa kwanza kumtendea yule mwingine. Na tukaona kama mimi sitaki kuuawa, basi nisichukue kisu nikamuua mwenzangu. Kama mimi sitaki kusengenywa, nisiweze kumsengenya mwingine. Kama mimi sitaki fujo, nisiweze kuleta fujo. Kama sitaki mimi vita, basi niwe wa kwanza kutoweza kusababisha vita. Na haya ni baadhi ya mambo tuliyoyazingatia, lakini la mwisho kabisa katika haya ni dhamira mbaya ambazo tuko nazo sisi wanadamu, zimechangia kuweza kuondoa amani katikati yetu. Dhamira gani hizi tunazozungumzia? Ya kwamba hapa kuna Onyango na hapa kuna Kamau na hapa kuna Ole Masai. Sasa leo hii hapa sasa hivi leo hii kuna Onyango na Kamau na Masai. Leo hii mtu akapigwa jiwe katikati yenu, nani atakayechukua hiyo usukani? Ni nani atasemekana amepiga jiwe? Si ni dhana mbaya hizo? Leo hii mlivyokaa hivyo, mtu akapoteza pochi yake, nani atakwenda? Kamau, si ndio? Sasa hizi ni dhana mbaya tu ambazo zimetokea, ambazo zimechangia amani kukosekana katikati yetu. Ninachokuombeni ni kwamba ninaamini kwamba kina Kamau wako hapa na kina Onyango wako hapa, lakini bahati nzuri wameokoka. Bwana asifiwe sana. Mbarikiwe sana.
Okay, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Mimi nilizungumzia hiyo mada ya relationship and neighborhood. Na tukaona uhusiano uliopo baina ya Mungu na mwanadamu ni kwamba Mwenyezi Mungu anatutakia mawazo ya amani, si mawazo ya chuki. Mwenyezi Mungu kutuumba ni kwamba tukaweze kuwa na amani. Na ile relationship ama uhusiano ni kwamba basi sisi tuweze kuwa na uhusiano mzuri baina yetu sisi na Mungu, na pia baina yetu sisi kwa sisi. Na pia nikazungumzia role model, yani kielelezo chema, na tukaona kielelezo chema kwetu sisi wa Kristo ni Yesu Kristo. Ndiyo maana maandiko yanasema tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo kila Mkristo anatakikana avae nguo ya Yesu Kristo, ili unapotembea usionekane wewe, bali uonekane Yesu Kristo. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Yahya, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani iwe nanyi nyote. Amani. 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 Yes. Mimi nilikuwa Nikizungumzia ujirani mwema. Na ujirani ndiyo chanzo cha amani. Kama haujirani hatujashikamana vizuri, mimi na jirani yangu, amani ipo? Hamna. Lakini ikiwa wewe na jirani yako mko sawa, asubuhi unamgongea mlango, mamake Amina, babake Peter, mko salama? Twashukuru Mungu tumeamka salama, watoto wa jambo wameenda skuli. Aya, mama naye odi, una sukari? Iko hapa kidogo hivyo. Mzee naye, bwana ndugu yangu naenda kazini, sina nauli, vipi? Hakuna wasiwasi. Amani ipo ama ipo? Amani, amani, Hebu mtazame jirani yako umwambie amani saa hii.
Amani.
Msalimie, mwambie amani. Tunaianzia hapo. Amani. Amani. Yes. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni mzee wa yes. Ndiyo maana kaswida pia ikatungwa ikasema yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale hawajabahatika kwa Uislamu, amani ya Mungu pamoja nanyi. Nafikiria mimi nilizungumza siku tatu, na katika point ambayo kwamba nilipozungumza niliona watu wengi wamependa. Kuna wakati nilisifu kidogo pepo, watu wengi walipenda. Jamani, hiyo pepo tunayoingia hakuna mtu anaingia kwa fujo. Watu wote wanaoingia peponi lazima waingie kwa salama. Mungu anasema illa qilan salaman salama. Wanapoingia wanaambiwa ingieni kwa salama, udkhuluha bisalam. Ukiwa na salama na amani na Mungu na watu, unaambiwa ingie pepo. Sasa pale ndani ya pepo Mungu anasema lahum ma yashauna fiha waladaina mazid. Kila kitu iko hapo. Katika vitu Mungu, Qur'ani imetaja watu wenye amani. Wangapi wanataka kwenda peponi? Wainue mikono. Hasa sikiza sifa ya pepo, alafu niambie sasa kama unataka tu katika pepo Mungu anasema walahmi tairi mimma yashtahun, kuna nyama ya kuku. Wanapenda kula kuku. Katika pepo Mungu anasema kuna anharu min khamar, mito ya pombe. Watu wanaopenda kunywa pombe, hata hii pepo hii hapa, hii kumi kumi sijui inaua huko tena Mungu anasema mnakunywa pombe tena haigeuzi akili yako, raha. Katika hiyo pepo nikimalizia, kuna vidume hapa naona wengi sana. Mungu anasema wa hurun ain, kuna wanawake hurul ain, wanawake wazuri wadogo wadogo. Ule jamaa naona apiga makofi, anaipenda sana. Tena sifa yao Mungu anasema lam yatmithunna insun qabla wala jan, hawajaguswa kabisa, mabikra. Tena raha ya pepo, lakini mpaka kuwe na salama na amani jamani, amani pale ndani. Mungu anasema wale mahurul ain ukiwakuta pale pale, sio kwamba hii zetu za huko kidume anaenda sijui akiendesha ile gari anapanda mlima, akipanda 1 hour ile gari inaisha mafuta ama inakata breki. Mungu anakupa kabisa, unaendesha, ukimaliza tena unaendesha mpaka 70. Jamani, amani.
Amani.
Mungu atuingishe peponi mpaka na salama na amani.
Amin.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasuli karim wa baad. Haki na Uislamu. Mada hii wakati mwingine inatishia. Je, tunaweza tukapata haki na tukajua kwanza Uislamu ni amani salama. Amani ya salama ya mwanadamu kutoka anapoumbwa katika tumbo la mama, anapoishi duniani mpaka kufa kwake, mpaka afikie kiwango cha kuingia katika paradisi ambayo ndugu yangu kaeleza sasa hivi. Tukaeleza haki za kimsingi. Kwanza, haki ya kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na ukiabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa unapata amani, ndivyo sivyo? Kwa hivyo amani inakuja kwa kumwabudu nani? Kisha kuna haki ya mitume waliotimilizwa na haki ya wazee wetu. Tukasema kimsingi kwamba tusiruhusu wazee wetu kuwaweka katika majumba ya wazee kule Chuda, sio? Hapa Chuda maarufu kwa nyumba za. Kwa hivyo wazee wetu tuwatoe, tuwahudumie sisi wenyewe. Hii ni haki ya mzazi kwa nani? Mafundisho ya Kiislamu. Kisha kuna haki za watoto, haki za mama zetu. Mama zetu ambao tukasema katika Uislamu nawapatia haki ya kupewa mahari wao. Jambo muhimu sana. Kwa hivyo hizi ni haki ambazo tulizungumzia na tukawa kwamba mwisho tuhakikishe kwamba tunalinda haki hizi ili tuweze kudumisha amani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tano ilikuwa tukiongea kuhusu haki za binadamu. Je, kuna mahusia gani kati ya Biblia, maandiko matakatifu, dini zinahusia nini kuhusu haki za kibinadamu? Tulijifunza kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa wanadamu na hawezi kuwaumba wanadamu pasipo kuwapatia haki zao, na tukagundua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyowapatia wanadamu tangia kuweka misingi ya ulimwengu haki zao za kuishi, haki zao za kula, haki zao za kuishi katika familia. Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapatia. Mwenyezi Mungu anafahamu haki za kinadamu zinapatikana namna gani. Kwa hivyo hivi leo wanadamu wanaposema kwamba haki yetu, haki yetu, tunawaambia rudi katika maandiko uchunguze. Haki yako inapatikana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, uenende sawa sawa na maandiko Mwenyezi Mungu. Hata Bwana Yesu alipoingia naye akafundisha haki za kibinadamu. Alipoulizwa katika Mathayo 19:5, je, nifanyeje Bwana? Akasema, kwani hamkusoma katika maandiko ya kwamba hapo mwanzo ilisemekana kwamba mke mmoja atakapooa basi akae na mke wake asisumbuane. Haki za watoto pia zimelindwa. Bwana Yesu akasema watoto pia wapewe haki zao. Kile kitabu cha Mathayo 18 akasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwanyime watoto haki zao, wapatieni haki zao ili kusudi nao wakapate kuishi salama na Mwenyezi Mungu. Na akasema basi na nyinyi msiwe kama watu wakubwa, kuweni kama watoto wadogo mkapate kuingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu ametunza haki za wanadamu na ametupa katika maandiko matakatifu. Msizitafute kwengine, tafuteni ndani ya maandiko ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Nafikiria katika hiyo mada ni mada ambayo kwamba kwa kila mtu, kama nilivyoanza nikasema, hiyo siku ya hukumu inapofika siku ya Ijumaa, hawa wanyama wote wanaogopa. Usiku wa kuingia Ijumaa wanyama wanaogopa. Kwa nini wanaogopa hiyo siku? Kwa vishindo vyake. Ni siku ambayo kwamba tulizungumza tukasema mtoto atamtoroka mama yake, mama atamtoroka mtoto, baba atamtoroka. Suluhisho ni nini? Watu ambao kwamba walimwabudu Mungu wa haki, wakafuata mwelekeo wa haki, baada ya hiyo wakawa katika misimamo ya haki hapa duniani na wakaangalia haki za wenzao. Hiyo siku Mwenyezi Mungu anasema wa alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na wazazi wao. Kama wewe ulikuwa na mzazi wako hapa na mkaishi na salama na mkakaa na haki, mkaangalia haki za watu, Mungu anasema wa alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watu wao na utakuingia na mke wako peponi. Lakini tahamaki, kama hautoangalia haki ya Mungu, hautofuata mwelekeo ulio sahihi na hutoangalia haki ya binadamu, hiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Mungu anasema hukumu ya kweli ni yake, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kila mtu atapewa kitabu. Nikimalizia, kuna watu watakapewa kitabu watajuta, watasema nini? Fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Hapo hapo mtu atatamani akufe. Jamani, tuangalie haki ya Mungu. Wangapi wanasema tutamwabudu Mungu wa haki? Lazima tuangalie hapa duniani kabla hujakufa, mwelekeo unaofuata ni sahihi, tuangalieni hapa duniani. Na ya pili, tuangalie haki za watu, na Mwenyezi Mungu atatukinga na vitisho na vishindo ya hiyo siku. Na sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe mwelekeo ulio sahihi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Halo. Amani. Asante. Katika siku hiyo kwa upande wa Kristo tuliona kwamba hakimu ni Mungu mwenyewe. Yeye aliyetuumba ndiye atakayetuhukumu. Pili, tukagundua wahukumiwa ni wewe pamoja na mimi. Maana maandiko yasema sisi sote tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu ili kila mmoja alipwe kulingana na aliyoyatenda. Pia tukagundua ya kwamba Mungu anaona kila mahali. Lolote unalotenda hautadhulumiwa hata chembe.
Hii ina maana gani? Maadamu uko hai, ndio muda uliofika na kwamba uishi kulingana na uliyoyatenda, maana iko siku ambayo utakutana na yote uliyoyatenda bila kuachwa hata moja. Mungu aweze kuwabariki.
Sisi wahubiri ni kazi bure. Bila kufanyika hicho kitu, hata sisi wahadhiri ni kazi bure. Hatua ambayo inafuata sasa, kama kuna hukumu, ili niepukane na kiama, ninifanye nini? Ndio manake tukasema ya kwamba mwishoni lazima tuzungumzie habari ya msamaha na kuregeana, kusameheana na kumwomba Mwenyezi Mungu atushikanishe basi, kwa kuwa tumejua sisi ni ndugu, sisi ni ndugu na dada ambao tuliumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja, ambao tulizaliwa kupitia kwa uzao wa Adamu, ambao katika imani Abrahamu ndiye ambaye ni baba yetu wa imani, na hatimaye hukumu ni hiyo hiyo moja, na hatimaye hata kule tunakoenda ni kule kule kumoja. Basi baada ya kujijua hali hiyo yote, inatupasa tuweze kuomba msamaha, inatupasa tuweze kuombeana sisi kwa sisi na kupatana. Hiyo ni hatua muhimu sana. Kuanzia sasa tuweze kuwa mfano bora. Na ndio maana tukasema itafika wakati ambapo tutamwalika mgeni wetu ili sasa aweze kuzungumza mambo yanayohusu kutuleta pamoja na maombi ya kina. Tukitoka hapa kila mmoja aweze kuwa amebadilika. Lakini kabla ya hayo, wacha nimuite mchungaji, sorry, mwenyekiti mwenza azungumze kidogo, kisha amuite mchungaji Lumwe ambaye baada ya hapo atamwalika mgeni wetu sasa kirasmi kuja kuzungumza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwa uwezo wake tumemaliza kwa uzuri tena kwa amani. Na do you know what? Niko na nyanya yangu moja anaitwa Abiero. Abiero once said ya kwamba go back to the original water holes for more than water, because more good things are waiting for you there. That is, good dreams and good friends. And then today we have the eminence Pastor Geoffrey, all the way from the US, coming back to the old water point. And look at what waits for you, brother. Look at these faces, glittering faces, very jovial faces, all over, full of friendship and joy, waiting to feed from the good word of the Lord. And on that note, no amount of travel advisories can boggle us. We refuse that. No matter from which quarter, no amount of travel advisory is going to intimidate us. Your Eminence, you are always welcome here. And I hope we are also welcome in Washington, D.C. We'll come there, inshallah. Therefore, we really appreciate the meeting that we have had since, and we really appreciate likewise the way it's ending on a very sweet note, with men and women of good hope coming together, listening to the theology from both sides of the divide, and confirming today that for sure Islam is peace and Christianity is peace, and we'll always uphold that no matter what. On behalf of my brothers, the presenters who are here, we count on you for future programs, and we pray for you that you add on to whatever knowledge you have, so that next time we meet, we'll be flying in the air. And let me take the earliest opportunity to welcome the representative of our chief guest, The Qadhi who was to come, but due to unavoidable circumstances, he didn't make it here. We say, Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. That means whatever Allah wants to happen, it happens. And whatever he doesn't want to happen, it doesn't happen. And maybe he didn't will that the chief Qadhi be here, and he is not here due to other official commitments. Now he delegated that opportunity and responsibility to my brother Sheikh Yahya Isa. So brother, you have around 5 minutes or a little more or a little less to represent the chief guest of Muslims. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi radiya al-islam liibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabyina wa kafa bi rabbika hadiyan mu'ina. Lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira. Yu'ti wa yamna, yasilu wa yaqa, yakhfidhu wa yarfa, la sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu al-bashiru an-nadhir as-siraju al-muzhir al-munir khairul anbiya'i maqama wa ahsanul anbiya'i kalama. Allahumma kama amanna bihi wa lam nara fala tufarriq bihi bainana wa bainahu hatta tudkhilana mudkhalah wa awrithna bihawdhihi al-asfa wa nahrihi al-kawthar biyadihi sharifa sharbatan la nadhma'u ba'daha abada wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Wapendwa na wasalimu, amani ya Mungu pamoja nanyi nyote. Nafikiria jambo ambayo kwamba nitazungumzia kwa haraka haraka. Kuna sitofahamu upande wa Wakristo wanawadhania Waislamu, na kuna sitofahamu ya Waislamu wanawadhania Wakristo. Na sote ni wanadamu, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Tumeumbwa kutokeana na asili ya moja. Mwangalie mwenzako ameumbwa vipi na wewe umeumbwa vipi. Tofauti yetu kidogo. Nukta ya kwanza, upande wa Wakristo. Jamani, sisi Waislamu kama Waislamu hatujawajua leo, hatujajua kama nyinyi ni wakaribu kwetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7 aliishi na Wakristo kwa amani na salama, alikaa nao kwa upendo, na baadaye wengine wakapenda mwelekeo na mtizamo wake, na mpaka sasa hivi kuna Wakristo tunawasoma katika historia ni Waislamu. Abdullah bin Salam ni mwanazuoni mkubwa wa Kikristo. Alimuuliza Mtume Muhammad maswali tatu na baadaye akawa Muislamu. Alipenda mwelekeo na mtizamo. Hivi Wakristo katika mtizamo wenu nyinyi mnatuona sisi wa mbali, lakini sikiza Qur'ani inasema nini? Mungu anasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika biannahum minhum qissisina waruhbana wa annahum la yastakbirun. Hii ni maneno ya Mungu. Mungu anasema na utawaona wale walio karibu kwa hao Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Nyinyi marafiki zetu, Qur'ani inatambua hiyo, na Qur'ani imeshuka karne ya 6, karne ya 7, mnamo miaka 611 AD, karne ya 7. Anashukishiwa Muhammad, anaambiwa hiyo maneno. Kwa nini tena Mungu anawasifu Wakristo? Anasema dhalika biannahum minhum qissisina, wako makasisi na wanavioni na wachao Mungu, na hawa Wakristo hawana kibri. Lakini sometimes pia mnakuja vibaya. Ya pili, nukta ya pili nafikiria nitazungumza kwa haraka haraka kwa sababu wakati wenyewe nimepewa ni mdogo. Kuheshimiana. Wewe umeshika mtizamo wako, unamwabudu Mungu kwa salama, unaona mtizamo wako, usibasi huku usitoe heshima mbaya, ama ukaona basi hapana. Qur'ani ilizungumza vile maneno upande wa heshima. Mwenyezi Mungu anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale ambao kwamba wanamwabudu Mungu kinyume, labda wako katika mwelekeo sio sahihi, msiwatukane.
Mungu anasema mkiwatukana watakuja wamtukane Mungu, fayasubbullaha, watamtukana Mungu adwan bighairi ilmu, watamtukana bila ilmu. Kwa mfano ukienda kwa baniani ukamwambia we baniani, wewe unaabudu ng'ombe na sisi kila siku tunakata kilo, tunakata robo, tunamkula ng'ombe. Wewe baniani atakuonaje? Anaona huyu ndio Mungu wake. Sasa lazima uende kwa njia ya hekima na upendo jamani, ama sivyo? Ya tatu, Waislamu na Wakristo. Nataka niwaambieni hivi, ukimwona Muislamu barabarani anatembea, kabla hujamuelewa vibaya, ni lazima kwanza umsome. Sisi Waislamu tuko na historia ya Wakristo yote. Katika karne ya 7 Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Maka ilikosekana amani, akawatuma wanafunzi wake, akiwa miongoni mwao ni kina Jaafar. Akawaambia, jamani, hapa Maka naona salama, amani hakuna, endeni katika nchi ya Habashi hapa Ethiopia, mtamkuta kuna mfalme mpole atawapokea. Wale wanafunzi wakachukua ngamia pole pole wakaenda. Walipofika pale Habashi hapa Ethiopia, wakamkuta ni Mkristo ndio mtawala. Yule Mkristo mtawala alipoona wale wanafunzi, kitu ya kwanza aliwaambia, lazima tusomane. Wewe soma historia ya Waislamu ndio uone hao ni maadui, utawakuta wako karibu sana. Na mwisho utaona labda hapa ni ukiona ni kuzuri pia yaruhusiwa kuingia, sio mwenyekiti? Yaruhusiwa kuingia, ukiona ni kuzuri unaingia tu jamani. Walipofika pale kwenye hekalu ya ule Mkristo aliwakaribisha. Angalia kitu ya kwanza aliwaambia, jamani, nimesoma katika habari ya Yesu mtoto wa Maryam. Tena aliwaambia nini? Alisoma kauli katika sura ya 19 aya 33, Mwenyezi Mungu anasema dhalika qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun. Huyo ndio Isa mtoto wa Maryam, hii ndio kauli ya haki ambayo kwamba Wakristo wanaitilia shaka. Aliwaambia bana, mimi nimemsoma Yesu vizuri na hayo maneno nimemsikia Muhammadi mtume wa Mungu atakuja na pole, na akawakaribisha, na baadaye wakapata salama na amani. Ombi yangu kwa Waislamu, lazima tuwapende Wakristo na tuheshimiane. Kuna upendo wa kibinadamu jamani. Hivi katika mgawanyo wa haki ya jirani, Mungu ameweka jirani haki tatu. Kuna jirani ya wewe na mtu wa karibu na wewe, labda mjomba wako, uko na haki mbili kwake. Yeye kwanza ni kabila ya familia yako, ya pili ni jirani. Kuna jirani ya wewe na yule ambaye kwamba sio Muislamu ama sio Mkristo, lazima tuwekeane. Huwezi kumja ukamharibia mambo yake, lazima muheshimu. Uislamu dini ya amani. Nafikiria walimu, Pastor Saro alikuja akasimama hapa akatafsiri neno Islam. Dini yetu, tafsiri ya Islam ni amani. Vitu nataka nikwambieni katika Uislamu, mkiona mtu kakosea, sio Uislamu. Differentiate between kuna Islam na kuna Muslim. Muslim ni hao wanaofuata dini ya Islam ni dini, na Muslim ni wale wanaofuata nini? Muislamu anaweza kuwa mwizi, anaweza kuwa mwongo, lakini Uislamu hujaamrisha uongo wala wizi. Tunaelewana? Kuna tofauti ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo leo katika Ukristo hakosi makundi mabaya. Niseme hii kikundi kwa sababu hii kikundi ni mbaya, Wakristo wote ni wabaya, nitakuwa nimetenda haki? Hapo mnatukanyanga sana, mnasema katika Uislamu kuna watu hivi hivi hivi, tunaonana vibaya. Jamani, katika Uislamu dini ya Mungu, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa na manabii wote na ni dini ya amani. Sote tuseme amani. Mpaka hapa nasema Mungu, maneno niliyozungumza iniathiri mimi na nyote mlikuwa hapa. Tuseme amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi tunapoenda katika kutamatisha mkutano huu ambao umekuwa hapa kwa juma zima, kwanza tunataka kumshukuru Mungu, na zaidi nataka kuhakikishia mabwana hawa ya kwamba Mungu yuko na nyinyi. Lakini pia uzuri ni kwamba katika kanisa la Kiadventista, kila kanisa la Kiadventista hasa hapa ukanda wa Pwani kuna kitengo cha Adventist Muslims Relations. Kweli uongo?
Sasa kazi ya Adventist Muslim Relations ni kama hii. Wangapi wanasema ni kazi nzuri? Ya kwamba wale majirani zetu tulionao ambao pengine ni wa imani ya Kiislamu hawako pale ili tuweze kutukanana na wao, tuweze kuzozana na wao, tuweze kuwa na dhana na wao, bali tuko pale ili saa ingine tunaalikana, iwe ni makanisani, misikitini, kwa mahusiano hata mema. Ninapendekeza siku nyingine mazungumzo haya yawe ndani ya msikiti. Tutakuja hata yakiwa ndani ya kanisa. Hey pastor, sasa itakuwaje? Si tunaenda peponi? Maadam tu ile pepo ambayo najua katika Ukristo na Uislamu kuna mambo mengi mazuri ambayo tunaoana. Uislamu unajua Sabato ni Jumamosi, na wanahimizwa ya kwamba siku kama ya leo wapumzike, na ndio tuko na wao hapa. Uislamu unajua Isa alienda mbinguni tarudi. Alafu kuna yale madogo madogo ambayo huwa tunasawazishana huko nje. Lakini ilikuwa tunasema kama tungeelewa kitengo hiki cha Adventist Muslim Relations na kukizingatia, basi mabwana hao wangekuwa na kazi rahisi, kwa sababu sote tungekuwa mabalozi katika kila kanisa, katika kila msikiti. Na Waislamu nao wawe na Islam Adventist Relations. Mungu awabariki.